Mimi naitwa Mohamed Kiganja.
Kwenye vinywaji vyenu kama sakata mtakosa burudani kesho, na uzinduzi hapa hapa Azam watu wakuwepo pale baadhi ya technical, karibuni pale na visimbuzi nafikiri vitaanza kuuzwa leo ukivihitaji.
Katika cheo changu cha sasa hivi mimi ni mkurugenzi wa maadhimisho na sherehe kutoka ofisi ya Waziri Mkuu.
Karibuni mjitokeze kwa wingi.
Lakini kabla hapo nimetumikia tasnia ya michezo kwa vipindi mbalimbali na kwa vyeo mbalimbali.
Nashukuru kwamba RPC kasema ulinzi wa kutosha. Kwa hiyo karibuni, kuna usalama mkubwa sana. Shukrani sana.
Lakini cheo changu cha mwisho nilikuwa katibu mkuu wa BMT, Baraza la Michezo la Taifa.
Asante sana. Kaika Siraji huyo promota pambano hili kubwa kabisa, pambano la kimataifa ambalo linafanyika kesho pale Vijana Hall, kwenye ukumbi wa Katoliki.
Na ndio maana wakati niko pale, moja ya mambo ambayo nilikuwa nimepambana nayo, ukiachia ya Simba na Yanga kubadilishwa kwenda kwenye uwekezaji na mwingine kukodi, kitu kingine nilichokuwa nimekipata ni kitu cha ngumi.
Kikubwa wewe mtazamaji wa Azam TV, lipia kisimbuzi chako ili uweze kuona burudani kubwa kabisa usiku wa kitasa. Tuwashukuru wale wote ambao wamesimamia zoezi hili kiongozwa na Joseph Mtatiro producer, na kutakia utazamaji wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Azam Sports Asante sana.
Ngumi za kulipwa Tanzania zilikuwa na historia ndefu sana, lakini historia niliyoikuta ni kwamba kulikuwa na marais 16 wa vyama vya ngumi na kila rais alikuwa na mabondia wake mfukoni, lakini hiyo ilikuwa haitoshi. Namna ya mabondia walivyokuwa wanapewa haki zao ilikuwa sio zenyewe, walikuwa wanalipa mpaka chai ya kwenye ndege wakienda nje. Kwa hiyo nilikwenda nikapambana. Moja, nilitaka chama kiwe kimoja kwa sababu nilikwenda nchi kama 4 5 nikakuta chama cha ngumi za kulipwa kwenye nchi zao wenzetu ni kimoja, lakini sisi tulikuwa na vyama 16. Nilipokuja sasa ukaanza ugomvi, na ugomvi wa kwanza nilikumbana na wale wenye vyama. Nakumbuka kwanza nilishtakiwa mahakamani kwa jina langu, lakini pili nilishtakiwa kwa cheo changu, kwa sababu nilishtakiwa kama Mohamed Kiganja, lakini vile nilishtakiwa kama katibu mkuu wa Baraza la Michezo.
Okay. Sawa, sawa.
Mahakama ya kwanza nikashinda.
Tumeona mapambano yamekuwa hayapelekwi mikoani ya ngumi, lakini sasa hivi anaanza kuletwa mikoani, hususan Dodoma ameanza kuja sana hapa. Unahisi inaweza ikachagiza zaidi kwenye boxing na boxing kaenda kimataifa zaidi?
Yeah. Kwanza nataka kusema tu kwamba nawapongeza na kwamba kitendo cha kuleta ngumi Dodoma itaamsha hari. Itaamsha hari kwa sababu mbili mkubwa. Kwa sababu ya kwanza ni watu kujifunza kwa kuona. Lakini ya pili, Dodoma tuna vyombo vya habari vingi sana. Effective from now mnaanza kutangaza, kurusha. Kuna watu watakuja tu, watakwenda kwenye utaratibu wa kujipima. Lakini bado natoa wito mwingine bado kwamba bado Tanzania bado haijaona, au namna wizara yenyewe inayoshughulikia michezo bado haijaona namna bora ya kuhakikisha kwamba tasnia hii ya ngumi inapewa kipaumbele, kwa sababu mchezo wa mtu mmoja mmoja ndio unaoweza kutuokoa peke yake Tanzania. Mimi naye historia ndefu sana ya mchezo wa mtu mmoja mmoja, kwa sababu medali ya kwanza kuletwa duniani au kuletwa hapa Tanzania ilikuwa ni ya ngumi ya mwaka 73, Titus Simba alipokwenda kwenye michezo ya All African Game akaleta medali ya kwanza, na medali ya pili ililetwa na mwanariadha, mama mwanariadha ambaye alikwenda kurusha tufe Kongo akaleta medali. Kwa hiyo tunaona kwamba michezo hii ya mtu mmoja mmoja, ukiachia michezo ya ushabiki ya mpira miguu ya Simba, Yanga na kadhalika, lakini mchezo wa mtu mmoja mmoja, kama kweli tunataka tuondoke hapa tulipo na tukiweka kipaumbele, tunaweza tukatoboa.
Twende kwenye swali langu la mwisho sasa, kwa upande wangu mimi. Unahisi sasa boxing inakwenda wapi au wewe unaitazama wapi?
Unajua kuja Dodoma ni kitu kingine. Watu wa Dodoma kuipokea ni kitu kingine, kuitekeleza ni kitu kingine. Kwa hiyo ninakokwenda ni kwamba kama nilivyosema kwamba bado pamoja na kuja Dodoma, wanaweza hawa wakapigana leo wakaondoka na kila kitu. Lakini bado natakiwa juhudi za serikali, juhudi za watu wenyewe kwenye vyama vya michezo kuhakikisha kwamba waache kitu hapa Dodoma baada ya kutoka. Basi ndio hicho tu.